Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Papa nimemkuta.
Hapana, mume wangu katoka.
Vipi, anaendeleaje na maisha yake na shughuli zake?
Kwani wewe ni nani?
Ni Teddy.
Tunamshukuru Allah sasa anaendelea vizuri. Na wewe ni kama nani mpaka unauliza maendeleo?
Ah, mimi namfahamu tu.
Nafahamiana. Haya, hayupo, ametoka.
Na akija mwambie Teddy alikuja.
Teddy.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu tena.
Siri, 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 siri ya mama, siri, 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 siri ya maisha, siri, siri ya mapenzi, siri, oh siri.
Mume wangu huyo.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Aifa.
Swali. Haya, kheri.
Za utokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeswali?
Na achaje sasa kuswali.
Kweli.
Alafu kabla sijasahau, hapa bwana amekuja ugeni. Hapa amekuja Teddy.
Teddy?
Amekuja amekuuliza maendeleo yako.
Amekwambia nini Teddy?
Kwani Teddy ni nani?
Teddy anataka kunirudisha kwenye maisha yaliyopita.
Kuna kitu gani kinaendelea kati yako na Teddy?
Teddy anatafuta nini katika maisha yangu mimi? Okay. Nakuja. Sasa sikiliza. Mimi natoka. Ni muda si mrefu nitarudi.
Kwa hiyo ndo unamfuata huyo Teddy?
Niache kwanza mpango. Nishavurugiwa.
Wewe vipi babu wewe? Ah.
Vipi? Wewe uone kama kuna mchanga?
Kwani asubuhi jana babu? Unajua unazingua bana sasa lazima.
Sukuma basi, sukuma.
Hebu acha mambo yako bana wewe. Unataka hizo tofali za watu zifike zimepande vipande. Wewe unashindwa kubalance mguu mmoja huku mguu mmoja.
Babu, si usukume tuondoke, mbona maneno mengi? Ah. Haya, sukuma sasa hapo, kuna kona hapo, sukuma.
Unakuwa unazingua mwanangu unajua. Haya twende hapo. Ya. Sasa hivyo sasa unashindwa nini? Una sasa. Unapita kwenye michanga. Unashindwa kwenda nini direct huku na vizuri.
Sasa baba mimi napita hapo kuna kabisa.
Yaani unaleta mambo yako ya kipogolo pogolo hapa inakuwaje tena?
Wasikia mwanangu, masuala gani ya kutania tania masuala ya kipogolo hapo?
Sasa mimi nakuelekeza pita huku unapita kwenye michanga.
Sasa kama nashindwa kufanya ndio useme mimi mpogolo.
Acha mambo yako bwana. Hebu twende bwana.
Kila siku na unga unga mwana, ninasali napambana, napiga goti na muomba Maulana, na mimi nipate leo zaidi ya jana.
Mimi si mahindi bwana kama hivyo. Ah.
Ninachambulia patupu, wenzangu nipeni siri, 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 wenzangu nipeni siri, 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 na mimi nataka nifanikiwe, nipeni siri.
Ah, bosi, tushamaliza tumeweka mzigo kwa hiyo naomba turuhusu tuondoke.
Ah, naelewana shilingi ngapi na wife?
Ah, ni shilingi 5,000 bwana.
Safi sana. Njoo kijana wewe. Eh, wewe njoo.
Mbona kijana una mwili mzuri wa kazi. Unapambana sana. Lakini sidhani kama kwa kazi unayotumia unaweza ukafanikiwa.
Unajua bosi bwana, ndo kazi zetu hizi tushazizoea, kwa hiyo sioni tabu.
Ndio kazi zenu. Sikiliza nikwambie kijana. Mimi naweza nikakupa mbinu na ukatajirika. Unaweza ukatumia akili kidogo na ukatajirika. Je, upo tayari?
Hamna shida bosi.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa bosi, hamna shida.
Kila siku naunga unga
Sawa, unaweza.
Haya, asante bosi, asante.
mwana, ninasali napambana, napiga goti na muomba Maulana, nami nipate leo zaidi ya jana. Ninachambulia patupu, wenzangu nipeni siri, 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 wenzangu nipeni siri, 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 na mimi nataka nifanikiwe, nipeni siri.
Afu wewe umeona ya magauni, unaona ulivyonichania nguo. Wewe uazimwi nguo wewe, mimi mtoto.
Kumekucha shoga yangu, kumekucha na nguo zako.
So kumekucha, usishike, usishike.
Nitakushonea.
Ile yenyewe ulovaa langu. Wewe mbona huna riziki? Wanaume zako hawakupi hela za kununua nguo.
Unanzalilisha mbele za watu, angalia watu wale.
Watu ndio nini wewe bwana? Mimi namtegemea mama Ashura ndio ananiazima nguo. Leo nina jambo langu. Mie kucha kama hivi nishavaa, nishapaka.
Tutashona kwani shilingi ngapi hapo tutashona?
Nyie mambo ya kushona Msomali unashonaga wewe kwa shilingi 500.
Mimi sitaki makelele bwana.
We vipi mweu nini? Mtoto sio riziki wewe.
Yaishe bwana.
Wewe tafuta vyako.
Utamchosha.
Mimi sitaki bwana nini?
Mama, mama, ona kazi.
Hi? Wenyewe na begi lako la njano kama mchezaji wa Yanga. Rudi hapa. Rudi nimekwambia. Afu wewe mwachie mwanangu mkono. Aya, umetoka wapi huku? Huku wapi?
Baba kubwa. Labda nichelewa kutambulisha. Huyu ni mkweo, sio takataka kama unavyoita wewe. Yaani huyu ni mkweo, huyu mkweo.
Wewe mkwegana na misalaba huyu kama mfu, eh? Alafu badala kuvaa socks miguuni anavaa socks mikononi. Huyu mkwe gani? Wewe huyu umetoka wapi? Nataka kujua mmetoka wapi huku? Au si mwanafunzi baada ya kuvaa socks miguuni anavaa socks mkononi na misalaba yake. Wewe usiniangalie. Kwanza unasoma wewe?
Sisomi.
Eh, nyie muone na mdomo wake umeenda upande sisomi. Eh, nyie huyu nyau nyau huyu.
Mama subiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanao ndio anajua chanzo cha yote huyu mwanao. Sasa huyu mwanao mimi siku za nimpige, unamkuta pale kalala. Mimi mwenyewe na hasira. Alafu mimi wewe. Alafu kingine mama, mimi ni mtoto wa kiume na maamuzi ya kuleta mwanamke hapa nyumbani au nisilete au nataka mimi niwe shoga. Sasa sikiliza mama. Ukitaka tugombane, ingilia maamuzi yangu. Yaani ukitaka tugombane, fuatia mambo yangu. Na wewe takataka, kitege upepo. Utakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe tulia wewe, shoga gani? Kwanza umevaa kofia yangu wewe mzima wewe. Eh? Wewe hapo. Wewe mwanamke gani kwanza na misalaba? Wewe unampeleka nyie huyu nyie wewe. Wewe. Unajua na maana wakati unavaa kofia yangu ya kulalia usirudi nyumbani wewe. Pumbavu zako wewe. Alafu na wewe, eh? Lione limekaa. Ile poti umeliona pale? Pale pia. Ona ile mitakataka mipoti imekaa pale.
Natoa.
Midude ya viazi.
Jamani natoa jamani.
Yaani wewe sio riski, toka kwanza. Shachoka, toa vyote nimechoka.
Unatudhalilisha. Ni mbona kuna makelele sasa?
Pumbavu zenu nyinyi. Nakaleka za kunitibua nimesema nimechoka.
Unatudhalilisha jamani.
Vyote nimechoka.
Unatudhalilisha mbele za watu bwana.
Pumbavu zenu nyinyi.
Afya havina hata ushirikiano vinywele. Vinywele vimepaidi, vimekukauka kama kitu gani?
Ndio niseme sasa, babu nifumuage.
Nywele zenyewe zinahesabika, sijui ulipakwa mayai kipindi uko mdogo.
Viache. Shoga unikwangua kwangue basi eh.
Nikukwangua kwa hela gani bwana ulionayo wewe mpaka unataka kukwanguliwa?
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo shoga yangu.
Tulia hapo ni kuboronge, maana hela yenyewe unaga, ulipaji wewe, mlaji wa madeni mkubwa tu.
Udugu wangu simu yaita. Baba watoto. Ah? Eh.
Kwanza nikae nitulie.
Kumenoga.
Simu ya maana hii.
No.
Umeshindaje? Mimi si nipo kazini jamani. Unaumwa au mbona mapema?
Na mimi ngoja nifanye fanye haraka hapa niweze kurudi nyumbani nikupikie mambo yetu, si unaelewa? Aya, poa.
Oh.
Kikuchekeshacho?
Haki ya nani watu na ndoa zao mjini hapa.
Wewe ulikuwa hujui kama msingi ndoa hapa mjini?
Ah.
Eh?
Hey, niambie shoga yangu.
Eh, ndio maana unaniona nawili mtoto wa kike.
Acha.
Sina baya kama unavyoniona, nipo lele lele, nipo live.
Ndoa tamu. Ah.
Haya, nikusukage sukage hivi vinywele vyako na wewe vimekupauka.
Hebu nisikaje.
Basi sikiliza. Ngoja mimi nikamwahi mume nyumbani.
Ah.
Nikampikie maana ana njaa. Huwezi jua
Jamani, hebu nisuke shoga yangu.
Sikiliza, utanifungia hapa ofisini, funguo nayo utaondoka nazo, nitakukutana. Nitakupigia kesho uje nazo nyumbani.
Makubwa.
Alafu tuje kazini.
Ndo nawaindoa.
Ndoa mwenzangu, msingi ndoa hapa mjini, sijui unaelewa.
Makubwa. Haya, nendaga tu wewe. Hatari. Sasa hapa mimi nafanyaje?
Shengena mke wangu.
Shengena mke wangu.
Vitu vingine ni vidogo vinazungumzika.
Yanazungumzika eh?
Mambo madogo tu.
Wewe kunifanyia mimi hivyo? Wewe hapo. Mama yangu amefariki. Umeshindwa kuja hata msibani? Kweli? Hivi bila mama yangu ungenijua wewe? Eh? Ungenijua bila mama yangu wewe? Alafu leo unakuja Shengena mke wangu. Kwanza alokuelekeza hapa nani? Eh?
No, basi jaribu hata kunipokea. Nipokee kwanza, nitakuelezea vyote vyote nilivyopitia huko. Jaribu kuwa muelewa.
Eti kuna mambo mengi umepitia sana. Nikukaribishe. Mambo mengi umepitia? Mtu atafuta kwa tochi? Eh? Simu hamna. Sawa basi simu huna, barua ulishindwa kuniandikia hata barua. Ulishindwa kwenda hata serikali ya mtaa. Ulishindwa. Leo hii mani wewe usinipandishe hasira, naomba uondoke.
Basi nakuomba basi nimuone hata mwanangu.
Umuone mwanao. Unaona mtoto? Una mtoto na mimi? Eh? Sasa hivi mwanao eh? Baada ya kuwa duniani ni mtoto wako. Kipindi uko kwenye tumbo langu. Hivi ningekufa ungekuja kumtafuta nani wewe? Eti sikia nikwambie, hapa hakuna mtoto wala kokoto. Naomba uende. Naomba uende, usinipandishe mashetani yangu. Sio unanielewa? Naomba uende. Na kuanzia leo sitaki kuiona sura yako hapa.
Nisikilize wewe mwanamke, naona unataka kunipanda kichwani. Kwenye damu yangu sitaki masiala. Nataka kumuona mwanangu. Mara ya mwisho nikija hapa, hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Nikija hapa nataka nimkute mwanangu nimuone. Tutaonana wabaya.
Ni bora tuonane tu wabaya. Eti kwenye damu yako. Kwa hiyo watu wakulelee wewe uje tu hapa tupo mbele kama mkoba kinyozi. Namtaka mwanangu. Nasubiri hiyo siku utakayokuja tuonane wabaya. Mimi mwenzako ndo ninapenda yani. Mimi ndo I like hiyo. Si unaelewa? Unavyotaka na mimi nataka.
Naona unataka kunipanda kichwani. Kwenye damu yangu sitaki masiala. Nataka kumuona mwanangu. Mara ya mwisho nikija hapa, hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Nikija hapa nataka nimkute mwanangu nimuone.
Kwanza na mimi mwenyewe sasa sijui ilikuwaje jamani kuangukia pua. Mwanaume gani huyu?
Sina maongezi mengi. Nikija hapa nataka kumuona mwanangu, mimi naondoka.
Watu wanapata wanaume, mimi napata gume gume.
Siri, siri, siri ya maisha, siri, siri ya mapenzi, siri, oh siri, siri.
Ni kweli binadamu wabaya. Kumwepuka kote kule lakini bado kaja mpaka hapa. Sijui hata nani alomleta jamani. Hey. Hey.
Shikamoo.
Marahaba za shule.
Salama. Salama.
Hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa ufike. Mimi nataka nitoke.
Naomba usitoke. Sio unanielewa? Ingia ndani kalete pochi yangu, nataka nitoke.
Siri, siri, siri ya maisha, siri, siri ya mapenzi, siri, oh siri, siri.
Kwa Kidoti. Kiukweli nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Na hata siku moja sitategemea kuja kunchiti. Mimi ni muuni tu, sina maisha yoyote. Na nipo tayari kupagamisa, kukaba, kuiba kwa sababu nikutunze wewe. Yaani kila kitu ambacho nakihitaji huwa nakipata kwa wakati. Ndio maana nipo hapa. Mido, kiukweli nampenda sana shoga yako na nipo tayari kumtunza kwa kila kitu ambacho nakitaka.
Ndio, sawa. Na mimi namwambia moyo wote mpaka kufa, mpaka kaburini muoze wote.
Kidoti, nahisi maneno yangu yatakuwa yamekuingia moyoni mwako. Kaa fikiria.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Lakini naomba mtunze sana shoga yako.
Siri, siri, siri ya maisha, siri, siri ya